Majira ya saa 2 usiku huko maeneo ya Mbagala, Temeke, jijini Dar es Salaam, mtu aliyefahamika kwa jina la Osama Hamisi maarufu kama Mohamed mwenye umri wa miaka 18 alishambuliwa na kitu kilichodaiwa kuwa ni kisu sehemu zake za mwili na kundi la vijana wapatao wanne wanaokaa kwenye mtaa mmoja na mtu aliyejeruhiwa. Watuhumiwa hao baadaye waliweza kupatikana wakafahamika kwa majina ya Muhidini Yahya, Musa Bakari, Adam Athmani na mwenzao mwingine mmoja ambao walikamatwa na jeshi la polisi, tofauti na madai kuwa huyo anayelalamika kwenye picha mjongeo hiyo kwamba yeye ndiye aliyewakamata pamoja na watu wengine. Baada ya tukio hilo kutokea, majeruhi ambaye tayari nimemtaja kwa jina alipelekwa kwenye zahanati ambayo imefahamika kwa jina la Mala na baadaye akapelekwa kwenye hospitali ya Temeke kwa uchunguzi zaidi kulingana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Baada ya uchunguzi, majeruhi huyo alilazwa kwa siku moja kwenye hospitali ya Temeke na baadaye akapewa ruhusa baada ya kuona hali yake sio mbaya na inaendelea kutengamaa vizuri. Uchunguzi ulionyesha kuwa chanzo cha tukio lile la kijana yule kushambuliwa ni ugomvi wa vijana hao wa mtaa mmoja dhidi ya majeruhi ambao mmoja wa vijana wanne waliokamatwa ilidaiwa kuwa alikuwa akimdai kijana ambaye alijeruhiwa shilingi 2000 na aliyekuwa anadaiwa aliposhindwa kuzilipa shilingi 2000, ndipo mmoja wa kundi la wale vijana wa mtaa mmoja wakaamua kufanya ugomvi na baadaye akajeruhiwa kwa kinachodaiwa ni kisu kama ambavyo ilikuwa imeelezwa na mlalamikaji.